Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Leo ni siku ya kihistoria katika nchi yetu. Kwa vyovyote vile kwangu mimi binafsi ni siku ya furaha, na nitasema siku ya furaha kwa sababu moja zaidi ya ile ambayo kila mtu anaifahamu, lakini sema ni siku ya furaha. Spika Job Yustino Ndugai, pengine zaidi ya kuliliwa na familia yake, sina hakika kama ataliliwa na mtu yeyote katika Tanzania hii, na especially katika watu wanaoamini haki. Hakuna atakaye mlilia hata machozi ya mamba, hata yale ya uongo uongo tu. Sidhani kama Spika Ndugai ataliliwa namna hiyo. Na sababu ni hii. Amesema kaka mmoja hapa kabla sijazungumza mie kwamba Spika Ndugai nusu saa hivi iliyopita nimetweet maneno hayo hayo, na kwa sababu hiyo, kwa sababu ameng'oka na ameng'oka kwa aibu, yeyote ambaye anajua maovu yake na uhovyo wake atakuwa amefurahi, na ni sawasawa kabisa iwe hivyo. Za kwangu za binafsi sitazizungumzia sana, na nafikiri zinafahamika. Nataka nizungumzie za nchi kwa sababu ni muhimu tusipoteze focus kwamba hiki cha leo kina significance kubwa kwa nchi yetu, kina umuhimu mkubwa kwa nchi yetu kama mkuu wa muhimili wa bunge. Na kwa hiyo kuondoka kwake kunatupa funzo la kutuwezesha kutafuta dawa ya bunge letu kutokuwa tena na maspika wa aina Job Yustino Ndugai. Bunge letu katika miaka yake 96 tangu 1926 limekuwa kwenye kivuli cha Ikulu ya Magogoni. Katika miaka yote hiyo 96 bunge letu limekuwa sio chombo huru. Alikuwa chombo huru wakati wa ukoloni, kwa sababu wabunge wote ukiachia wale waliochaguliwa mwaka 58, uchaguzi wa serikali tatu, walioingia bungeni toka mwaka 26 mpaka mwaka 57, 58, wote walikuwa wateule wa gavana wa kikoloni. Uchaguzi wetu wa kwanza wa wabunge ulifanyika mwaka 58, wa pili ulifanyika mwaka 60. Kwa wengine wote wa kabla ya chaguzi hizo walikuwa wateule wa gavana. Kwa hiyo bunge lilikuwa ni chombo cha kupiga muhuri maamuzi ya gavana. Baada ya uhuru, bunge letu la uhuru kwa muda mfupi sana lilikuwa bunge lenye nguvu sana. Mwaka 61, 62, na narudia rudia sana, nyie vijana msome muelewe historia yetu. Pius Msekwa, spika wa tano nafikiri wa bunge letu, wa tano au wa nne. Pius Msekwa alikuwa katibu wa bunge wa kwanza mwa Afrika mwaka 62. Akaja kuwa katibu mtendaji wa kwanza wa tano wakati wa chama kimoja kuanzia mwaka 65, na baadaye mnafahamu alikuja kuwa naibu spika, baadaye spika. Lakini mwaka 77 spika Pius Msekwa aliandika kijitabu kinaitwa Towards Party Supremacy, kuelekea mfumo Kuelekea chama kushika hatamu. Sasa kile tulilopatia nalo uhuru lilivyokuwa na nguvu ukilinganisha na yaliyofuatia baada ya hapo. Bunge la uhuru lilikuwa na nguvu sana, lilikuwa na uwezo wa kuidhibiti serikali, pamoja na ukweli kwamba lilikuwa bunge la tano, bunge wake wote walikuwa wanachama watano waliochaguliwa Agosti 36. Lakini lilikuwa bunge imara kwa maana kwamba halikuwa chini ya udhibiti tano. Mara baada ya uhuru hilo bunge lilihujumiwa, lilipliwa na lilipinduliwa na tiba ya Jamhuri ya mwaka 62. Lilipinduliwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Na hiyo ni historia nyingine ambayo ni vizuri mkaifahamu. Ameng'oka leo, na kung'oka leo kwake leo kunathibitisha jambo moja kubwa, ukiacha hii kwamba alikuwa, ndio maana alikuwa aliomba msamaha hata kwa namna alivyoomba. Dhambi ya Ndugai ni kuhoji mikopo ya serikali ya Samia. Hakusema anataka kugombea. Hayo wanaosema kwamba hii ni homa ya 2025 ni ya kwao. Kauli ya Ndugai ni kwamba tunakopa itapigwa mnada. Kwa kusema hivyo, kwa kuquestion mikopo, ameonyeshwa mlango. Mimi nimesema ni siku ya furaha sana kwangu kwa sababu alikuwa wahovyo, lakini sababu ya furaha kubwa zaidi ni kwamba imeondoa kuondolewa kwake imethibitisha beyond any doubt kwamba nchi hii na Spika Ndugai, kwa sababu kuzungumza alichozungumza sio kosa, sio kosa. Ukiangalia kwa sheria yoyote ya Tanzania, kusema alichosema sio kosa. Hata kama angekuwa anazungumza akasema anataka nigombee urais, lisingekuwa kosa. Lakini kwa sababu tunazungumza any hint ya kutoka ndani ya mfumo wao, any hint of disloyalty, adhabu yake ni mauti ya milele ya kisiasa kama hii ya Ndugai. Kwa hakuna tena ubishi kwamba hii dola.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.